Leo ni wakati mwingine, siku nyingine, nizungumze machache, nafikiri yatakuwa ni msaada mkubwa sana kwa baadhi ya watu. Napenda kuzungumza kutokana na kile nilichokiona au kile nilichohadisiwa au kile nilichokisikia. Waulizeni wenye kufahamu ukiwa ufahamu wenu si madhubuti. Waulizeni wenye kuelewa ikiwa uelewa wenu si madhubuti. Waulizeni waliofanikiwa wakati nyie mkiwa hamkufanikiwa. Na sio kila unachosema watu wanakifurahia, au sio kila kitu kinahitajika kusemwa. Changamoto ipo. Changamoto inakuwepo kwa sababu 98% katika bara la Afrika wasomi hawafanyii tafiti kile walichofundishwa na wataalamu wao. Anaamini kuwa huyu ni profesa, kile alichokisema au alichokifundisha kinatosha, kinafaa, na yeye anakipokea na anakifanyia kazi. Kuna watu wanaobahatika kutafakari kila wanachokiona au kukichunguza kila wanachokisikia, kama alivyosema comrade fulani, ukiambiwa changanya na zako. Tatizo kubwa lililokuwepo katika bara la Afrika, watu hawachanganyi na zao. Watu hawafanyii tafiti kile walichokisoma, kukipokea kina ukweli gani, kina faida gani kwenye jamii au kwenye maisha yake. Unaweza ukasomea sayansi ya siasa, wewe ukaenda kufanya kazi benki. Unaweza ukasomea kitu fulani ukaenda kufanya kazi kitu fulani. Je, elimu uliyoisoma na ukapata degree yako uliifanyia tafiti kwa kiwango gani? Au uliifanyia mazoezi ukaona namna gani inakutoka sehemu A kwenda sehemu B kwa kiasi gani? Au ulitafakari kwa kina yale uliyoyasoma yanaendanaje na maisha yako, yanawezaje yakabadilisha maisha yako na maisha yako yakawa tofauti? Haya niliyoyasema ni utangulizi wa nukta mbili tu nazozizungumza leo. Naomba Mungu anijalie nizungumze takribani dakika 15 au 20. Leo nilikutana na mzee mmoja kutoka katika taifa la Burundi ambaye alinifuatilia katika mitandao ya kijamii, na yeye akanambia ameishi akila karanga takriban miaka 9, lakini wakati anakula karanga alikuwa na changamoto za kuwaka mikono, lakini kwa mujibu wa kauli yake ilichukua takriban siku 3 hali ile ikapotea. Alikuwa na hamu kabisa kutaka kujua hali yake kwenye vipimo inasemaje. Asubuhi ndo mtu wa kwanza kukutana naye, nikajua kilichomleta ni kutaka kuona mafanikio ya safari ya matumizi ya dawa katika maisha yake. Kweli tukapima mbele yake, nikarekodi anavyopima, nimepandisha YouTube. Amesema anapokwenda hospitali huko ndani ya taifa lao huwa anaambiwa unaendelea vizuri. Nikamuuliza, mimi kama T.R.Msigwa ninaelewaje kauli yako ya kusema unaendelea vizuri? Unaendelea vizuri wakati haujala dawa, CD4 zako zilikuwa ngapi?
Damu yako ilikuwa kiasi gani? Hali ya figo lako ilikuwa vipi? Hali ya ini yako ilikuwa vipi? Mafuta na kadhalika. Kiwango cha virusi ilikuwa vipi? Ndani ya miaka 9, ndugu yangu huyu kutoka katika taifa la Burundi hana analojua. Anapokwenda anaambiwa unaendelea vizuri. Faili linakuwa na mtu mwingine, anaendelea vizuri. Anayekula dawa hajui, hana picha ya safari ya matumizi yake ya dawa takriban miaka 9, na ni mtu mzima. Maana yake nini? Tunaishi kwa mawazo ya watu, tunaishi kwa ndoto za watu, tunaishi kwa miongozo ya watu. Ndiyo maana katika bara la Afrika wanaopigwa mawe ni wale walioweza kuonesha vipaji vyao, kile walichonacho, kwa sababu waliosoma kwa mujibu wanavyojisifu wao wamesoma, au wanavyojitambulisha kwa jamii wao wamesoma, lakini hakuna hata kitu cha maana kimoja kwa afya ya ndugu zao wamevumbua au wametoa suluhisho. Hakuna. Mimi nipo tokea enzi za Mwalimu Nyerere, kama vile wazee wa zamani walikuwa wanahesabu enzi za nzige. Wakati wa Mwalimu Nyerere nilikuwa na akili madhubuti, na hadi leo naamini niko madhubuti kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini sidhani kama Mruguru anakwenda katika kituo chake cha afya akijifaharisha kuwa anakwenda kutumia kipimo kilichotengenezwa na Mruguru mwenzake. Aidha amemaliza shahada ya kwanza au ya pili na kadhalika. Sidhani kama mtu wa Mbeya au Mtwara wa Makonde hawa anaweza akaenda Masasi akijifaharisha kuwa ndugu yake msomi katika taifa lake amevumbua mashine. Nilichowahi kusikia au nilichowahi kukiona, mtu mmoja alivumbua mashine ya kuchoma taka hivi vyuma kama sindano na nini. Lakini kifaa tiba mimi sijabahatika, huenda vipo vingi, lakini sijabahatika. Ninachokiona mimi kama T.R.Msigwa, na hapa ndio napoonekana kuwa na leta upinzani mkubwa kwa watu ambao wao wanajitambulisha kwenye jamii kuwa ni wasomi wazuri sana. Mlichofanya ni kipi? Tafiti yenu itaisha lini? Leo watu wamekariri, ukiwa na mistari miwili hauwezi mmoja ukaondoka, utabakia hivyo hivyo mpaka mwisho wa safari ya maisha yako. Lugha hii aliyoiasisi ni nani? Kwa nini kipimo hichi kimetengenezwa kwa mfumo huo? Je, dada yako, je, mama yako, je, kaka yako au ndugu yako anakula karanga kwa muda wote wa maisha yake? Ingekuwa ni wewe ungejisikiaje? Kwa nini unapinga kitu ambacho huna taaluma nacho? Kwa nini unapinga kitu usichojua? Kwa nini hutaki kujifunza wakati hicho kitu taaluma nacho huna? Hili ndio jambo linalotokea katika bara la Afrika. Ndiyo maana mataifa ya nje bado yanagombania bara la Afrika kwa sababu wameshindwa kujinasua kutoka kwenye utumwa wa kiakili. Kuna kitabu ameandika mtoto wa Kizanzibari ambaye mwenye asili ya huko Arabuni, ambaye anaishi Omani. Kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni. Ukitizama falsafa ya kitabu hichi au kikisoma vizuri kitabu hichi, Bado ukitizama kwa upana zaidi mawazo ya baadhi ya watu wenye mamlaka fulani fulani, bado unaamini ile neno kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru, bado lina maana pana sana katika jamii yetu. Mtu yuko tayari kukufanyia njama kwa sababu tu una kipaji ambacho yeye hana, kwa sababu tu una nia thabiti kuliko nia yake. Hawa ndio Waafrika jinsi walivyo. Nimetoa kisa cha ndugu yangu kutoka katika taifa la Burundi. Ni wandugu zangu wangapi waliokuwa Burundi au waliokuwa Kongo au waliokuwa Malawi au waliokuwa Mozambiki na kadhalika, wapo katika sintofahamu ya maisha yao kwa sababu ya kuambiwa unaendelea vizuri, haoni hicho kinachoendelea vizuri, hapati tija ya dawa anayokula inafanyafanyaje katika mwili wake. Wewe unayohoji unaambiwa unawadhalilisha watu fulani, hutakiwi kuonekana, unafanyiwa njama namna gani wa kudhuru, kwa sababu unaeleza na unauliza kitu cha maana. Ndio utakuja kwenye ile lugha ya kijana ambao alioandika kitabu hichi, kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni. Inawezekana ukoloni ukawa umeondoka, lakini vile vile uhuru wa kifikra bado haujakuwa na jawabu. Hii ni nukta ya kwanza ambayo nimeizungumza kupitia ndugu yangu huyu kutoka katika taifa la Warundi, la Burundi. Ni namna gani wa Afrika bado tuna changamoto. Na kuongezea, anayekupiga vita ni ndugu yako Mwafrika mwenzako, kwa sababu yeye tu kateuliwa kuwa kiongozi wa taasisi fulani au anaongoza taasisi fulani akidhani yuko salama. Kama ndugu yako sio salama, wewe unakuwaje kuwa salama? Kwa hiyo tulipovamiwa na tatizo lile la corona, nilifikiri wakati ulikuwa umefika kwa kubadilisha mtazamo wa fikra. Ni namna gani tunaboresha taaluma yetu, kwa sababu elimu ya kurithi ya kupewa kutoka nje ya bara letu imeshindwa kutupigisha hatua. Tumekuwa ni hodari kusifu na kupongeza na kuviita vya kitaalamu, kama vile anavyosimama mtu mwenye akili timamu, unadhani ana akili timamu kwenye taasisi kubwa, anasema kwa lugha ya kitaalamu, yani kakubali lugha yake si ya kitaalamu, ni lugha dhaifu, lugha ya wengine ni lugha ya kitaalamu. Ujinga huo huwezi kuukuta Ujerumani. Hata unapokwenda kuomba kazi Ujerumani, lazima ujue kwanza lugha yao. Unapokwenda kusoma Uturuki, lazima ujue kwanza lugha yao, usome lugha yao, uijue, kwa sababu mwalimu atakufundisha kwa lugha ya taifa lake. Haumkuti mtu kutoka Korea akisema Kiingereza ni lugha ya wataalamu. Ni baadhi ya waliopata bado wako kwenye utumwa wa kiakili katika bara la Afrika. Leo Kiswahili ni katika lugha za kimataifa, lakini bado Mwafrika aliopewa nafasi bado anaona lugha ya Kiswahili sio lugha bora na sio lugha ya kitaalamu. Lugha ya kitaalamu ni kuzungumza lugha ya Kiingereza. Watu wenye akili hizi ni ngumu kuleta mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi ya kifikra katika taifa husika, iwe Burundi, iwe Rwanda, iwe Kongo, iwe Malawi na kadhalika. Hii ni nukta ambayo nimeizungumza kwa kiasi kirefu sana. Kama una mtazamo hafifu unaweza ukasema T.R.Msigwa ni mwanasiasa, wala siko huko.
Unapozungumzia mapambano ya virusi, unazungumzia maisha ya kawaida kwa kila aina. Kuna mtu ameshindwa kupata wadhamini wa kumsomesha kwa sababu mzazi wake kipato chake sio rafiki. Mazingira anayoishi katika mji aliozaliwa au aliyokulia yanamlazimisha atoke aende labda Dar es Salaam au aende mkoa ambao kidogo una taafifu kwa mazingira ya kutazama, ili awe na mapinduzi ya kutafuta, labda anaweza akawa ni msaada kwa ndugu zake katika familia yake. Anapokuja mjini anakuta ni tofauti kabisa na alivyokuwa anafikiria. Anaamua njia pekee iliyobaki ni kuuza mwili wake au kujiuza. Faida ni nini? Aweze kupata chochote anachoweza kujikimu yeye na kusaidia aliyokuwa nyuma yake katika safari ya maisha yake. Sasa kwa hali hiyo inamfanya asiwe na uvumilivu wa kuweza kutafakari kwa kina yupi anakutana naye na afya yake ikoje, ni salama kwake au sio salama kwake, kwa sababu tumbo linahitaji chakula. Inamlazimu hakutane na mtu au amwite mtu I love you au amwite lugha yoyote ya kuonesha anaridhika na kile anachokifanya, ili aweze kupata kitu kidogo kitachoweza kwenda kusaidia maisha yake. Anajikuta anaambukizwa virusi vinaoleta ukimwi, au anakwenda kupima anakuta ana mistari miwili. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ugumu unaongezeka kwenye tafsiri, kwenye safari ya maisha yake, kwa sababu hataolewa, lazima akapime. Akigundulika na mistari miwili anaweza akakimbiwa na mwenza wake, atakuwa na hofu na safari ya maisha yake. Leo nilikuwa naongea na dada mmoja, maskini ya Mungu, anasema kipato chake sio rafiki na mzazi wake ni mtu mzima, amemwomba mwenza wake shilingi 50,000 ili aweze kujisaidia, lakini mwenza wake ameshindwa kumsaidia. Anadhani kwa sababu anajua yeye ni mwathirika, kwa hahitaji kupata msaada kutoka kwa mwenza wake, hamthamini, sio kama pesa hana. Ninakuonesha ni namna gani mistari miwili inavyovunja na kutenza nguvu safari ya mtu ambaye yupo katika maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Sasa anajitokeza mtu kapoteza muda wake kipindi kirefu, takriban zaidi ya miaka 20, anatafuta ufumbuzi namna gani wa Afrika wenzake, namna gani ndugu zake katika taifa lake wanawezaje kupata taafifu. Eti wewe unajipanga kumdhibiti asizungumze kwa sababu anawatoa watu katika kiza, nawe unajiita ni msomi. Hii ni ajabu ya Afrika. Lakini ukisoma hata historia tokea waje wa wenzetu hao kutoka nchi za nje, ukichunguza kwa kina unagundua wenzetu kwa wivu wa Afrika wenzetu walikuwa ni kikwazo au walikuwa ni sababu ya kutoa siri kwa wasiokuwa wa Afrika wenzao kwa sababu ya kipato na mazingira yao yalikuwa sio rafiki. Kwa waliingia kwenye imani kwa sababu ya misaada na kipato ambacho wanakihitaji, lakini si kwa kutafakari kwao, si kwa kusoma kwao kile wanachokwenda kujiunga nacho kina ubora kiasi gani. Hili ni tatizo la Afrika ambalo lipo katika bara la Afrika. Mimi naamini Mungu yupo na Mungu ni msaada mkubwa sana. Mzee mmoja aliwahi kunambia hata kwenye mbuga ya wanyama kuna swala anayezeheka kwa umri mkubwa na akafariki bila kujeruhiwa na simba au na mnyama yoyote hatarishi katika mbuga hiyo.
Mimi naamini vibaraka wa mabeberu wataniona na hakuna watachofanikiwa, kwa sababu 90% nimeleta furaha kwa watu waliokosa furaha. Nimewaondoa hofu watu waliokuwa na hofu. Nimewafanya watu wawe pamoja wakati walikuwa wametengana kwa sababu ya kuondoa mstari mmoja. Sasa inatengenezwa lugha nyingine ambayo nimeisikia kutoka katika mji wa Tabora. Ndio namalizia mazungumzo yangu katika siku ya leo. Tabora kuna daktari mmoja aligundulika na mistari miwili. Katika kuhangaika hangaika kwake akakutana na T.R.Msigwa katika mitandao. Akamtafuta T.R.Msigwa. Akapata maelekezo kutoka kwa T.R.Msigwa, na hatimaye ule mstari unaomtambulisha kwa vipimo ambavyo tarehe zake zinaendana, ukasoma mstari mmoja. Hilo jambo likampa matumaini na furaha mpya. Lakini bado alikuwa anatafuta kuendelea kujua undani. Akaenda kupima kwa wale waliompima kwanza, wakamwambia kipimo kimeharibika. Na majibu yako matatu. Ukiwa mstari mmoja, mtu huyu ameambukizwa au ameathirika kwa lugha nyingine. Yani ukiwa mistari miwili, tafadhali, samahani, ukiwa mistari miwili mtu huyu ameambukizwa. Ukiwa mstari mmoja mtu huyu hajaambukizwa. Ikiwa haionyeshi mistari kabisa, kipimo hichi kimeharibika. Sasa mtu huyu kila anapopima anaambiwa, bwana, hatuoni tatizo, hatuoni tatizo kwa sababu wewe unatumia dawa ya asili. Ukitumia dawa ya asili huwezi kuona virus. Sasa mimi nikashangaa, nikamuuliza, wewe ni daktari kweli? Akaniambia mimi ni daktari. Sasa kama wewe ni daktari, kama hatuoni virus, mtu huyu anasomeka vipi? Acha kwenda kwenye viral load. Kama viral load haisomi, tafsiri yake haina ilichoona. Kama haina ilichoona, mtu huyu hana tatizo. Ukileta lugha ya ubabaishaji kusema wamevaa gamba, wamejificha, jibu lake ni rahisi tu. Mwenzetu, umeonaje walipojificha? Umeona vipi kama virusi hawa wamejificha? Na wamejificha wapi? Mwenzetu, umetumia kipimo gani kilichokufanya useme virusi hawa wamejificha, ili nasi tukaangalie kipimo hicho ili mtu awe salama? Wazungu hawajagundua dawa. Kwa sisi wa Afrika tunaishi kwa sababu ya wazungu au tunaishi kwa kutegemea wazungu? Kama hivyo ndivyo, basi tuna wakati mgumu sana. Iko siku wazungu watatupangia leo tusile mlo mmoja, na inawezekana tusile kwa sababu tunaishi kutegemea wao, fikra zao. Sasa kama tuna wasomi wa namna hii, tusitarajie maajabu, tutarajie kufungiwa, kupigwa faini, kubambikiwa kesi. Afrika ikiwa ni Rwanda, ikiwa ni Uganda, kama alivyojisemea Mwalimu Nyerere, lazima uwe na domo kiasi. Yaani kazi yako iwe ni kusifu, kazi yako iwe ni kupiga makofi, kazi yako ni kuunga mkono kile alilosema yule ambaye anaitwa mheshimiwa. Ndio maana hata enzi za Mwalimu neno mheshimiwa lilikuwa halina maana. Ndugu, kujaribu kuthamini na kuona utu wa mwenzako. Lakini ukishamwita mtu mheshimiwa, anajiona yeye ndio kila kitu, yeye ndio ana akili nyingi, yeye ndio ana uwezo wote, yeye ndio kasoma kuliko. Nimalize maneno yangu haya leo, yanaweza yakawa hayawafurahishi watu wengine kwa sababu ya mitazamo yao na hali halisi yanavyoongea T.R.Msigwa, lakini nilimuuliza bwana mkubwa mmoja, alisema sisi tumesoma. Nikamwambia vizuri sana, hongera kwa wewe kusoma. Tokea usome mpaka leo unaongea na mimi, ulivumbua nini? Hakuna tulichovumbua. Usomi wako uko wapi? Ni bora ya mjinga kuliko anayejua akashindwa kufanya kile ambacho Kinaonekana au kinaotakiwa. Akifanya basi anaenda kukopi, anasema kwa lugha ya kitaalamu, imefanyika kitaalamu. Kama ulilijua hilo, ulishindwaje kutengeneza cha kwako kwa niaba ya taifa lako? Jibu hakuna. Tuchukulie mfano China. Wakati wa tatizo la corona, China haikuomba msaada kutoka kwenye taifa lolote lile. Walijenga hospitali kubwa kwa muda mfupi, walikabiliana na tatizo lao na hatimaye wakafurahi kwa kulimaliza tatizo lile. Kama China haikutoshi, chukua Irani. Irani, kiongozi wao wa kiroho ambaye ni kiongozi mkuu wa taifa la Irani alikataa katu kupewa misaada na misaada mingine akairudisha. Alitumia wataalamu wake, vijana wake ndani ya taifa lake, na hatimaye wakamchanja rais wao chanjo iliyotengenezwa na Wairani wenyewe. Sasa hawa ukiwaita ni wasomi, inaingia kichwani kwa sababu wanakabiliana na changamoto zao kupitia taaluma zao, lakini si wakina fulani, wataalamu wa kuwabambikia watu, wataalamu wa kuwadhulumu watu. Hawa ndio wanajiona wao wana taaluma. Hii ni aibu kwa mtu mwenye kupata muda wa kufikiri kwa umakini na matumizi ya akili yake yakiwa madhubuti. Najua pasipo mashaka kauli zangu kuna watu zinawakwaza, lakini kuna watu wanazifurahia. Ndio maana kila kukicha nazidi kupokea simu mpya yenye kutafuta ufumbuzi kutoka kwangu kutokana na kile ninachokijua. Ni sawasawa na kauli aliyosema mwanamuziki wa DRC, maji kama hukunywa utakoga. Kama wewe hukutumia 4A9, ndugu yako atatumia 4A9, kwa sababu ndio suluhisho na ndio jawabu lililo wazi kabisa katika maisha yetu ya sasa, na hakuna njia nyingine ya mkato isipokuwa ni 4A9 na kirutubisho cha 4A5. Nikushauri, chukua hatua, ndio njia pekee itakuondoa kwenye utumwa wa kula karanga katika maisha yako yote. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.